Na mtazamaji, zaidi ya familia 1800 zilizoko kwenye ardhi iliyotambuliwa kwa upanuzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Malindi zimeitaka serikali kuharakisha ulipaji fidia. Familia hizo zimetishia kujenga mijengo mipya kwenye ardhi hiyo, kwani serikali imetepetea katika malipo ya fidia.
Licha ya halmashauri ya usimamizi wa viwanja vya ndege humu nchini kutathmini thamani ya ardhi hiyo zaidi ya miaka miwili iliyopita, serikali haijagusia swala la fidia kwa familia hizo ili ziweze kutafuta ardhi mbadala ambako zitajenga makazi yao. Sasa familia hizo zinatishia kutekeleza miradi ya maendeleo katika ardhi hiyo na kufanya mazungumzo upya na serikali.
Sasa tunasema enough is enough. Wakati tumefika sasa, sisi kama wakazi ambao tumeathirika na mambo ya airport, tutaendelea na miradi yetu, tutaendelea na mambo yetu ya kila siku. Ikiwa serikali watakuja wanataka kupanua uwanja wa airport, waje na new terms, waje tuzungumze tena, wafanye valuation upya.
Familia hizo zinasema baadhi ya wakodishaji wamehama katika nyumba walizokuwa wamekodisha baada ya wamiliki wa nyumba hizo kushindwa kuzikarabati kutokana na agizo la serikali.
Tupate ile ridhaa niondoke, manake nataka nijenge, lakini haiwezekani. Walisema vile vile kujapima vibaki hivyo hivyo.
Miaka inazidi kuenda, biashara zimekufa, kila kukicha tunateseka, kwa siku tunakula mara moja. Shule hatuiwa hivi tushamaka shule zikifunguliwa.
Na kuwa sisi ni mayatima katika ardhi zetu za hapa Feruzi na kwingine. Tumechoka, tumechoka, tumechoka. Tunaomba serikali, hakuna kulazimia, lazima mtupatie haki zetu kwa wakati tunataka sisi.
Hata hivyo, serikali imewataka kuwa na subra huku suluhu ikitafutwa. Kwa mujibu wa ripoti ya hivi majuzi ya utathmini wa ardhi hiyo, familia ambazo zimemiliki nyumba katika eneo hilo zitapata jumla ya shilingi bilioni 5 kabla ya serikali kuanza mazungumzo na wamiliki wa ardhi kwa lengo la kumiliki ardhi hiyo. Halmashauri ya usimamizi wa viwanja vya ndege inapania kuongeza angatua ya ndege kwenye uwanja wa ndege wa Malindi kutoka urefu wa kilomita 1.4 hadi kilomita 2.5 ili kuwezesha ndege kubwa kutua uwanjani humo. Nancy Okware, Kurunzi Mashinani.